Siku moja paka alipewa kazi ya kushika mshumaa, akashika na mikono miwili ya mbele, miguu ile miwili ya mbele akashika, akawa anamulika. Akapewa kazi, mulika, shika vizuri, akashika. Wakati ameshika hivi, ikaletwa nyama ya kitimoto nzuri iliyorostiwa tu, ikawekwa mbele, akaendelea kushika mshumaa. Ikaletwa nyama ya ng'ombe safi imetoka jikoni, ikawekwa mbele yake, akaendelea kushika mshumaa. Ikaletwa samaki huko zinatoa moshi, ikawekewa mbele, akaendelea kushika mshumaa. Akawekewa sijui maziwa fresh, akaekwa mbele yake, akaendelea kushika mshumaa. Ghafla panya akapita. Alipopita panya tap, paka akadondosha mshumaa, akakimbilia panya. Sasa ndugu zangu wapendwa, huu mfano una maana kubwa sana. Kila mtu kwanza ana panya wake. Unaweza kuwa umesimama imara ukaendelea kushika mshumaa wako vizuri, lakini siku akipita panya wako unaweza ukashangaa ukautupa huko. Panya anaweza akawa pengine mahusiano fulani, kuna mtu unampenda ukamuona, ukadondosha mshumaa, ukaacha ndoa yako ukaingia huko. Au inaweza kuwa ukiona pombe, yani lazima uangushe mshumaa. Kwa hiyo siku zote tambua panya wako ni nani, hiyo usisahau. Lakini wale ambao wanajisifu kwa kushika mshumaa muda mrefu bila kuangusha, wawe makini, wasiwatukane watu, wasifikiri kwamba wameshafika. Wajue hata ng'ombe ana miguu minne, lakini kuna wakati anadondoka. Usiwatukane watu, usiwashutumu watu kwa sababu ya kuanguka kwenye dhambi. Hata wewe unaweza kuanguka, pengine panya wako hajapita tu, akipita utashangaa utakavyotupa huko. Kila mtu atashika mdomo, ni yeye. Kwa hiyo kuwa makini, wahurumie wa dhambi, tambua hata wewe, yani si kwamba ni nguvu zako, ni Mungu tu amekusaidia umeendelea kushika mshumaa mpaka sasa hivi. Siku panya akipita utaniambia. Sali, jiombee. Kama umejiona uko imara sana, usijisifu, omba msaada wa Mungu uendelee kubaki imara. Lakini wale ambao wamekamatwa na panya wao, waombee pia. Lakini pia ni vizuri ujue panya wako anakaa wapi. Usijiweke sehemu ambayo unajua utadondoka. Siku mwema.